Hivi mnasemaje kwamba mimi ni mwabudu Mungu ambaye ninyi mnamwabudu? Hajawahi shuka akasema ni mwabudu. Lakini zaidi ya hapo, mimi huwa nawaambia nyinyi watu wa dini kwamba Mungu ambaye mnamwabudu mnasema aliniumba. Okay, tukubaliane kwamba aliniumba, lakini nilimuomba aniumbe? Kuumbwa kwangu wala sio hiari yangu, lakini pia hata kufa kwangu sio hiari yangu. Yaani kuumbwa kwangu basi ni yeye na kufa kwangu ni yeye. Maana yake kuumbwa kwangu ni kiherehere chake na kufa kwangu vivyo hivyo. Sasa namwabudu kwa ajili ya nini? Ikiwa yeye amenileta naye ataniondoa, namwabudu kwa ajili ya nini? Yani mfano, sioni kama huyu Mungu yuko sawasawa kichwani. Zaidi ya hapo, nyi wenyewe mnaomwabudu hamuelewani, wala hamna lugha moja, wala hampatani. Huyo Mungu ametutengenezea unyonge, ametuletea shetani ili sisi eti tushawishiwe tuende motoni. Yaani tushawishiwe na shetani twende motoni. Kwa hiyo kumleta shetani nako wala sio hiari yetu, na wala kuandaa kwake kwa moto sio hiari yetu. Huyu Mungu atakuwa dikteta, atakuwa katili sana. Dikteta na katili, siwezi kumwabudu hata siku moja, siwezi kujaribu hata siku moja. Mi baba yenu siwezi kuwa na hofu ya kidini hata siku moja. Kwa helini, nimemaliza.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, bila shaka natumai utakuwa unaendelea vizuri. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote ulipo. Natumai kupitia somo hili ambalo nimekuandalia leo, kuna jambo la kipekee ambalo utakuwa umejifunza. Leo nadhani umeiona video ambayo nimekuwekea mwanzoni. Na hii video ambayo nimekuwekea mwanzoni ndiyo ambayo nataka niizungumzie kwa kutoa baadhi ya ushahidi wa maandiko ambayo yanakinzana na elimu hizi ambazo zinatapakaa kwa sasa kwa kasi. Na mimi nataka nikuambie, elimu za namna hii hata kama zikitapakaa kwa kasi kiasi gani, haziwezi kubadili kitu chochote, bali tu elimu hizi zitakusanya wale ambao wanatakiwa kuamini hili jambo, na wale ambao hawajakusudiwa kuamini hili jambo hawawezi hata dunia ipinduke. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu hawa watu hata zamani walikuwepo. Kipindi imani ya kimungu imekuja kwa ajili ya kuwatoa watu watoke mashimoni, waondokane na fikra za kishenzi, wamjue Mungu wa kweli. Watu walikuwa naamini hichi kitu. Ikumbukwe Ibrahim pindi ambapo Mungu anamuita alimwambia, toka katika nchi ya baba yako na mama yako uende katika nchi ambayo nitakayo kuelekeza mimi. Maana yake ni gani? Kwamba Mungu alikuwa anataka mtoe Ibrahimu katika nchi aliyokuwa akiishi ili aweze kumpeleka katika nchi ambayo atampatia amri na mamlaka ya kuweza kumtambua kwanza, pia kutembea sawa na kile ambacho Mungu yeye anataka, si kile ambacho wanadamu wanakifikiria na kukipenda. Kwa sababu nilichogundua na kutafakari ni kwamba watu wengi ambao wanaokataa ya kuwa Mungu hayupo ni wale ambao wanataka Mungu afanye kile ambacho wao wanataka, kile ambacho wao wanafikiri, kile ambacho wao wanadhamiria. Sasa inapofikia mahali Mungu hawezi kufanya kitu kwa sababu ya mapenzi yako wewe, au watu ugeuka na kusema ya kuwa Mungu hayupo, hajawahi kuwepo na hakuna kitu kinachoitwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu hakufanya vile wao wanavyotaka. Nadhani utanipata ninakoelekea. Unajua hizi imani zimekuwa nyingi hadi kuna vijana wadogo ambao wanaibuka na kujiita kuwa wao wana elimu ya kukosoa imani, wakiwa wanadai ya kuwa kwamba sisi tunaoamini katika habari ya Kristo tumepotoka, bali wao wako sahihi kwa sababu ya fakti zao wanazozitoa zinazosema kwamba eti kumwamini Kristo ni mpango wa mzungu kumteka Muafrika akili zake. Hicho ni kitu ambacho wao husimamia. Kumwamini Yesu, kuamini neno la Mungu, kuamini Biblia ni mpango ambao mzungu alisuka ili kuteka fikra za Muafrika ili waweze kuchukua mali na utajiri ambao Muafrika alikuwa anamiliki awali. Swali langu huwa najiuliza na nawauliza hao watu, nataka mmoja ajitokeze aje kunijibu, ni kwamba kama ilikuwa ni mpango wa mzungu kumtawala Muafrika kwa kumletea Biblia, kumletea imani, kumletea Mungu, sasa mbona kuna wazungu ambao wanaamini hichi kitu? Wanaamini hichi kitu kwa sababu gani wakati ni mpango uliosukwa kwa ajili ya kuja kumteketeza Mwafrika? Je, huyo mzungu anayeamini pia hicho kitu, naye ni kitu gani anaibiwa kwake? Ni jambo gani ambalo huyo mzungu pia anachukuliwa, anapokonywa? Naombeni mjibu, kwa sababu imani ya Kikristo ni imani iliyotapakaa. Imani, maandiko anasema kwamba imani kwa Myahudi kwanza, alafu kwa mataifa. Kwa maana hiyo ilianza kwa Myahudi, ikatapakaa kwa Muafrika, kwa watu wote wa Asia, wa Marekani, wa Europeani na wengine wote. Sasa nataka kuelewa inakuwaje tena huyo mzungu mbinu anayote mtego ameusuka kwa ajili ya kuteka fikra za Afrika, alafu huo huo mtego umemnasa tena yeye amejiteka, anaanza kuendeshwa na mifumo hiyo. Unajua, unapoleta maswali, unapoleta challenge kwa watu, hakikisha unaweza kupambania hiyo challenge. Kwa sababu nilichokigundua ni kwamba hawa watu wanaoleta fact ya kupinga habari za kimungu ni watu ambao wanadai ya kuwa kwamba wana knowledge, manake wana ufahamu wa kipekee sana. Unakuja kukuta huo ufahamu hawakuupata tena hapa Afrika. Hapana, wamesoma hapa Afrika, wamepata access ya kutoka Afrika kwenda huko nje tena, ndiko ambako wanaenda kukuza huo upingaji wao, huo wanaoita ubobevu wa elimu. Hiyo elimu wanakwenda kuiongeza huko nje kwa wazungu na wanaaminishwa hicho kitu. Sasa nataka nielewe, je, unamkataa mzungu alafu tena mafundisho yake unakubali? Uone kama we ni mjinga unayechezewa? Tuna vitu vingi ambavyo tunavyovitumia, teknolojia, mitandao ya kijamii, mavazi, fashion na vitu mbalimbali vingi, development nyingi zimetoka kwa wazungu. Kwa nini wewe usizikatae na useme kwamba mimi kuanzia sasa natembea peku, ndio asili ya Mwafrika, situmii simu kuanzia leo? Sababu unapotumia simu uko controlled na mzungu. Mzungu anachukua mawazo yako kupitia kile unachokitumia. Unapotumia mitandao, mzungu anaiba database zako, anaiba kile ambacho wewe unaweza kufanya, yeye anakifanya kupitia database zako. So uko sawa, uko sawa. Nitajie Mwafrika mmoja ambaye amewahi kutengeneza hiyo simu, mitandao ambayo wewe unaweza kujivunia ukasema mimi ni Mwafrika, ni mzalendo, natumia vitu vya Kiafrika, sijui nini na nini, sitaki uzungu kutawaliwa. Lazima kutawaliwa kutakuwepo, kwa sababu ni sababu maalum ya kimungu. Nisiende mbali kwa kuwa video hii itachukua muda mrefu. Acha niende kimaandiko zaidi. Nitakuja na nafasi nyingine ya kuelezea kwa undani zaidi, na hata Mungu akinisaidia nitakwenda live, kwa sababu live inanipa permission ya kwenda mbali zaidi, kuzungumza mengi na kuelezea mambo kwa upana zaidi. Ninachotaka kusema ni kwamba wazalimu, wahovu, wabaya, wakengeufu, wajinga, sawa, wanasema siku zote kuwa hakuna Mungu. Hao watu wazalimu, wabaya, wakengeufu husema siku zote hakuna Mungu. Ukikutana na mtu ambaye anasema hakuna Mungu, ujue ni mkengeufu, ni mdhalimu, kwa sababu hiyo ndio asili yake, nature yake. Husema hakuna Mungu na Mungu hamna kitu kama hicho, na kuthibitisha katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 10 mstari wa 4. Mzalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Huyu ni mzalimu. Mawazo yake, fikra zake, ubaya wake unamtuma tu kuwaza kuwa hakuna Mungu. Lakini pia tuamini na kuelewa, huyu baba amesema vizuri kwamba kuumbwa sio mpango wake, ni kiherehere cha Mungu. Lakini usiende kwa Mungu ni mbali, usiende huko ni mbali. Chukua mfano ambao uko very typical na down. Umepatikana kwa njia ya wazazi wako, ikiwa ni program ambayo Mungu ameifanya kwamba watu watapotaka kuzaliana, process ambayo itafanyika ni hii, sio tena kwa mavumbi nipulize pumzi ya uhai. Kwa maana hiyo, hizi mbegu za kwanza zimeshatoa product, hizi product zitazaliana. Twende kwa babako na mamako. Ulituma invitation gani kwa babako na mamako? Ukatuma maombi gani kwa babako na mamako ili uweze kuzaliwa? Ulizaliwa sio kwa hiari yako. Kwa nini usiweze kumhoji babako na mamako hilo swali? Akakujibu, kwa nini ni kiherehere chenu, kwa nini nimekuwepo? Lakini huwezi kuhoji kwa sababu mawazo yako ni finyo. Una muda wa kufikiri kwa upana. Una muda wa kumwambia Mungu, nimekoma katika mawazo yangu, nifanikishe nijue yale nisiyoweza kuyajua. Ila kiburi, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Zaburi 10:4 inasema, mzalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza, jumla ya mawazo yake hakuna, ni hakuna Mungu. Kiburi kinawapotosha wengi. Kiburi kitaangamiza wengi, kwa sababu mtu mwenye kiburi hapendi kujishusha, kujifunza. Na Mungu hapendi wenye kiburi, hapendi. Mungu anataka wanyenyekevu, na ndio maana wote walionyenyekewa wanafunuliwa mambo makubwa kuliko wale wanaojiinua na kujiona wana fikra na elimu, waliopotea na kufanya mambo ya hovyo sana. Bwana Yesu asifiwe. 14 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni. Maandiko anasema mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mpumbavu, mpumbavu siku zote husema hakuna Mungu. Haya mambo mnapoona watu wanajirekodi na kusema mimi Mungu sikutaki, sikuhitaji, kiherehere chako haupo. Hawa watu walitabiriwa zamani. Hebu niambie, Zaburi hii imeandikwa ina miaka gani iliyopita? Miaka mingapi iliyopita Zaburi? It for long time ago. For long time ago. Lakini haya mambo kama kweli Mungu hayupo na haya mambo ni ya kishenzi, how come mambo yaliyozungumzika zamani yanakuja kuleta reflection, matokeo chanya sawa na watu tunaoishi nao leo? You see? Kwa maana hiyo nachotaka kusema ndugu zangu, kuweni makini.
Maandiko ya kuishia hapo juu ya hawa watu walisemekana zamani sana katika kitabu kile ni cha Zaburi 53 sura yake pia ni ya kwanza. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu, ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Unapoona mtu anakuwa na mentality ya kusema kuwa hakuna Mungu, which means anataka mamlaka ya kufanya chochote bila kuwa na mipaka. Anataka kile ambacho anakidhamiria yeye afanye. Kwa sababu sisi wenye kuamini kuwa Mungu yupo huwa tunakuwa na limitation. Siwezi kufanya kila kitu. Naangalia hichi ninachokifanya, moyo wangu unanishuhudia nini? Kwa sababu Mungu anatushuhudia ndani yetu kiroho. Kivipi unaweza kusema Mungu anatushuhudiaje kivipi? Acha nikuambie kitu kimoja. Very simple experience. Mungu anazungumza na sisi wanadamu wote, ila wakengeufu wanakaidi sauti ya Mungu. Anazungumzaje na sisi Mungu? Ni pale ambapo unapotaka kumchoma mwenzio kisu, you feel something in your heart, nakwambia no, don't do this, usifanye. Lakini kwa kuwa wewe ni mkaidi unachoma kisu. Kwa hiyo Mungu anazungumza na sisi kwa experience mbalimbali. Mtu anaweza akasema najuaje kama Mungu anazungumza na mimi? Acha nikwambie kitu. Unapoumwa wewe, kwani daktari huwa ndio anakuja kukwambia kwamba unaumwa, ama wewe ndio unamwambia daktari kwamba ninaumwa mimi, nina matatizo, sijisikii vizuri, hali yangu sio nzuri? It's the same with God. Mungu anapokuwa anazungumza ndani yako, unakuwa unajisikia mazingira tofauti, kwamba Mungu anazungumza ndani yangu. God is speaking through me. Unasikia dalili ndani yako kwamba hapana, hili sio jambo la kawaida. Hili sio jambo la kawaida. Why? Why? Ni sawa na mtu anayeumwa, sawa na mtu anayekuwa na hisia jambo fulani, anasikia ndani yake, anaweza kuambia jamani, mi nahisi ninywe maji. Ni hisia ipo ndani yake, ni experience fulani nakupatia wewe ambaye unaweza kujiuliza mara nyingi sana, nawezaje kuzungumza na Mungu? Mungu anazungumza na wewe katika njia za kipekee sana, kwa kuwa Mungu ni roho na anazungumza ndani yetu sisi. Tunasikia mazingira tofauti anaposema na sisi. Kama wewe Mungu azungumzi na wewe, is up to you. Pengine shetani ndiye anazungumza na wewe, anakutuma kukataa, anakutuma kupinga habari za Mungu, anakutuma kufanya mambo bila kuwa na kiasi. Unapoona unagundua kwenye maisha yako kwamba hauna kiasi, kila kitu utafanya, watoto wadogo utabaka, utaingilia watu wa watu, wanaume utapita nao kama PDD. Jua kabisa kuna roho ya shetani inayokuongoza. Mungu anatupatia kiasi. Acha niende. Watu hawawezi kumsikiliza Mungu kwa sababu ya mioyo yao. Ili nataka nikusomea katika kitabu cha Ezekieli 3:7. Watu hawawezi kumsikiliza Mungu kwa sababu ya mioyo yao. Bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu hawako tayari kumsikiliza Mungu. Kwa maana hiyo, walioko tayari kumsikiliza Mungu, mioyo yao inakuwa iko wazi na siyo makaidi, na siyo wagumu, na siyo wabaya wanaodhuru maisha ya wengine. Swali la msingi la kujiuliza, hawa watu wanatoa wapi ujasiri wa kumpinga Mungu na kusema hayupo? Mtu anakurupuka tu anajishuti video na kusema hakuna Mungu, there's no God.
Wanatoa wapi ujasiri? Why not wewe unanitazama huna huo ujasiri? Wanatoa wapi ujasiri hawa watu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Malaki 3:5 kuna kitu ambacho hapa nataka tukione, ni kizuri mno. Malaki 3:5 inasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana. Kwa maana hiyo watu waliojaa hivyo vitu, Mungu anasema hao hawaniogopi, na nitasogea karibu kwa ajili ya kuwahukumu. Hukumu haiwezi kuwepo bila watu wa kuhukumiwa. Hebu just imagine, ni kweli kama alivyosema Mungu ameumba mbingu na nchi, pia akaja kuumba jehanamu ya moto. Unafikiri ni nani ataenda kwenye jehanamu ya moto kama hakuna mtuhumiwa ambaye ataingia huko? Lazima watuhumiwa hawa wawepo. Hata nchi inapojengwa, unakuta nchi inajengwa na jela inajengwa. Kwa nini hiyo jela ni ya kazi gani? Ni kwa sababu ya wahalifu tu wataingia humo. Ni kwa sababu ya wahalifu. Kwa nini jela iwepo? Kwa sababu ya wahalifu. So ulichokisema huko sahihi. Ulichokisema huko sahihi, la unachojichanganya ni kupinga kwamba Mungu hayupo. You are very wrong. You are very wrong. Mungu sio rafiki yako ambaye utataka afanye unachojisikia. Kwamba utamwambia bana twende tukalime viazi Tukuyu, naye akakubaliana na wewe. No, that is not God. Anaamua kile anachotaka yeye. That the true God. Anafanya anachojisikia. So nataka nikusomee kitu kimoja, ni kwamba hapa ni kwamba shida ni kwamba watu hawamjui Mungu. Unajua kuto kumjua Mungu ndiko kunasababisha haya mambo. Na watu hawataki kumjua Mungu. Wanataka kwamba vile anavyomjua Shabani ndo amjue na Mungu hivyo. Mungu hawezi kuapia vile unavyomjua Shabani. Ni muweza wa yote. Nikwambie wewe baba unajirekodi na kusema kwamba hakuna Mungu kwa sababu hajawahi kuonekana, hajawahi nini na nini na nini. Niambie, mara ya mwisho wewe kukutana na rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni lini? Ukakutana naye, ukakaa naye, ukaongea unavyotaka, mkapeana namba, mkalala sehemu moja, ni lini? Niambie. Sasa kama tu rais ana mamlaka hayo, why sio Mungu aliyeumba yote, muweza wa yote, aliyefanya kila kitu kwa kusudi maalum? Kwa nini yeye unataka kumchukulia kawaida? Kwa sababu tunasikia tunamsoma, tunamtukuza, anadhihirika, hataki kuonekana. So wewe unataka kulazimisha aonekane. Who are you? Ngoja nirudi hapa kwenye Yeremia. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Yeremia 4:22 inasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. So katika kufikiria mabovu ndipo sehemu pekee mpo sahihi na hodari, lakini kufikiria mazuri ya kimungu hamna uhodari wowote, kwa kuwa hamjafunuliwa hicho kitu. Wote ni watu wa Mungu, wote ni watu wa Mungu, lakini wale wana waliozaliwa ndio pekee waliopata nafasi na neema ya kutambua hichi ambacho wewe umekosa maarifa yake. Uliza, uliza maswali uweze kupewa maswali yako majibu yake kwa ufasaha. Uliza, unataka kuuliza, usipinge kitu ambacho hujui. Maswali yako yote yapo humu, utajibiwa. Why Hauchukui muda wa kuwauliza, watakao kujibu. 9:3 Yeremia inasema hivi, hupinda ulimi wao kana kwamba ni upinde ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si uaminifu, maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. So hawa watu wa namna hii hawamjui Mungu, uaminifu hawana, ila katika habari ya kupotosha, kuongea uongo ndicho kitu pekee wanachokiweza. Maandiko yalizungumza juu ya hawa watu, na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wake ni wa 35, maandiko anasema, na watu wote wanaokaa duniani wanahesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kumzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Huyo ni Mungu, anafanya anavyojisikia mbinguni, duniani, na hakuna atakayeweza kumuuliza unafanya nini wewe? Kwa nini umemuumba shetani? Kwa nini umemwacha shetani ashawishi watu? Sasa we ni nani utamuuliza hilo swali? Kwa kuwa wote wanaokaa chini ya jua wanahesabika kuwa si kitu mbele zake, hata akiamua kuteketeza si kitu. Sasa wewe uwe na maswali ya kumuhoji Mungu eti kwa nini umemuumba shetani, una usomi wowote? Kuna waalimu ambao walikuwa ni hatari, walikuwa wameishika torati hapa, walikuwa wanasayansi wakubwa, lakini hawakumjua Mungu. Kitu gani ambacho umefanya kwenye maisha ambacho kinacholeta challenge katika jamii? You don't have anything. Kina Gamalieli, walimu wakubwa wa torati, waliowafanya kina Paulo kuwa watu waliobebea katika torati, lakini walifanya nini? Kuna wanasayansi wangapi? Mwanasayansi anakuambia kwamba dunia inazunguka hivi, jua lipo pembeni ya dunia, si ndio anachokwambia? Lakini Biblia inatufundisha kwamba jua linachomoza na kuzama, na ndio tunachokiona sasa. Kama dunia inazunguka hivi kwa mujibu wa wanasayansi, kwa nini hatujawahi kujikuta Marekani alafu Wamarekani wakajikuta Afrika? Hakuna mwanasayansi, hakuna mwanatheolojia, hakuna yeyote anayejifanya kuwa na elimu ya dunia hii anaweza kucontradict kile ambacho Mungu amefanya, kwa kuwa elimu ya kimungu haina mipaka, ni unstoppable intelligence, haina mipaka. Kwa ninachotaka kusema ndugu zangu, katika jina safi la Yesu Kristo, mbarikiwe popote na wapenda sana. Endeleeni kusubscribe na kulike kwenye channel hii, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka.